To my channel. And also press this bell icon.
Mnajihusisha na nini kwa?
Hapa tunahusika na kwanza solar power, na pia tuna vifaa vya nyumbani kama friji, AC, diko, kitu kama hivyo.
Kwa watu ambao labda Watanzania wanawaona wanatamani kupata vitu vyenu ama wanatamani kupata bidhaa zenu, wanazipata wapi na wanazipata?
Si tupo Mkuki House, floor kwanza nje kabisa, inaonekana barabarani. Yaani ukipita barabarani ofisi yetu inaonekana.
Mimi nataka uniambie kwa nini nisiende kununua mafriji ama solar sehemu nyingine? Kwa nini nije AG Energy?
Bidhaa yetu iko safi sana na quality nzuri sana, nzuri kabisa.
Tukiachana na hayo yote sasa, waambie mtu akitaka kupiga simu, kuna mtu yuko mikoani labda anataka kujua labda mna branch mikoani, ama kama hamna branch mikoani, kuna mtu yuko mkoani anataka kupata bidhaa zenu, anaweza kupiga simu?
Anaweza kupiga simu alafu tutamfuata alipo.
Namba zenu?
Namba zetu inapatikana Instagram page inaitwa AG Energies.
Bwana heri.
Kheri kabisa, mzima kabisa.
Bwana, tuanzie hapa kwa majina yako matatu tafadhali.
Bana, kwa majina naitwa Amnir Amir, ni msemaji wa timu ya AG Energy ambayo inashiriki mashindano ya Ramadhan Cup mwaka huu. Timu yetu ambayo tumejiandaa, tuna nia na tuna matumaini makubwa katika mashindano haya kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya. Kubwa kabisa kutoka kwenye kambi yetu, namna ambavyo uongozi wamejidhatiti, viongozi wamelisimamia jambo hili kindaki ndaki, yani kwa hari, kwa nguvu na kwa nia moja, kuanzia training, umeona coaching, pia na well-being ya wachezaji kwa ujumla. Kwa hiyo tuseme tu tumejiandaa vizuri kushiriki ipasavyo katika mashindano haya ya Ramadhan Cup. Na niseme tu kwamba wale wafuasi au mashabiki wa shindano hili la Ramadhan Cup wajiandae kisaikolojia kupokea ladha tofauti ya mpira, maana tumejiandaa kuleta ladha halisi ya boli. Boli letu sisi tunaliita Pira Despacito, lina uspeni fulani hivi, wenyewe watajionea.
Ila
Despacito.
Ramadhani Cup msimu huu pasipokuwa na bingwa mtetezi nikiwa na maarufu kama Nyambaya Kago, leo hayupo katika michuano hii. Pengine labda inawa inspire vipi nyinyi muweze kwenda kutetea michuano hii?
Mashindano kutokuwa na bingwa mtetezi huenda ikawa fursa kwetu kuchukua hiyo nafasi, kwa sababu yule ambaye alikuwa mzoefu na anajua exactly mashindano hayupo. Kwa hiyo nafikiri kila timu itakuwa imejiandaa ipasavyo, lakini itakuwa ni fursa kwa timu zote kupata nafasi, ila kwa sisi tumejiandaa kwa 101%, yani exactly tunaenda kufanya jambo tofauti.
Kwa wale ambao wanakutazama kwa hivi sasa, unawapa ujumbe gani hasa?
Ujumbe ambao unawapa wapenda soka Tanzania na nje ya Tanzania, waje kwa wingi uwanjani kwanza. Pili, wafuatilie katika television Azam, wanafanya jambo kubwa sana, jambo zuri kuinua vipaji kwa nyanja tofauti tofauti. Wajiandae kisaikolojia, wapokee, wawe tayari kupokea ladha halisi ya mpira. Maandalizi tuliyofanya, naamini Ramadhan Cup inaenda kupata kitu tofauti ambacho wamekizoea katika mashindano ya miaka iliyopita.
Shukrani sana. Tuambie mwalimu, maandalizi yakoje kuelekea katika michuano hii ya Ramadhani Cup kiujumla?
Nafikiri maandalizi ni mazuri. Tuna siku ya pili tumeanza kujiandaa, kwa hiyo tumeanza na mazoezi ya fitness kidogo. Nafikiri baada ya siku mbili tatu tunaanza kujifunza kwa ajili ya kucheza, alafu tutaangalia friend mechi ambazo tutacheza hata friend mechi 4 kabla ya mashindano kuanza.
Kwa namna unavyokiona kikosi chako, kuna namna yoyote ambavyo mmeweza kwenda kutoa challenge katika michuano hii msimu huu?
Nafikiri challenge itakuwepo na naweza nikasema bahati mbaya kuna wachezaji tulisajili ambao nafikiri wanaelekea kwenye kituo. Sasa hamna namna tena ya kwamba tunaweza kubadilisha. Kwa hiyo nafikiri waliobaki tutaendelea nao kwa ajili ya kupambana kwenye kituo.
Matarajio yenu ni kufika mpaka wapi katika msimu huu?
Matarajio yetu inabidi tufike kwenye nusu fainali au mengine yanayofuata kama fainali, Mungu akijalia naamini tutafika huko.
Neno lako moja kwa mashabiki wa timu yenu kuelekea katika michuano hii ya Ramadhani Cup.
Nafikiri wawe na subira sababu ndo tupo kujiandaa na mashindano karibu yanaanza. Wawe na uhakika timu yao itafanya vizuri tu.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Wachezaji wa AG ndo tunajiandaa na mashindano kwa kila mtu kajipanga Kwa sababu ya kuonyesha, kwa sababu ni nafasi mojawapo kwa sisi vijana ambao tunatafuta nafasi za kucheza. Kwa hiyo bila kufanya mazoezi kwa sasa hivi ndio kitatufanya kitu tufanyaje, tufanikishe lengo letu.
Tuambie mkiwa kama wachezaji, kipi hasa ambacho mnazungumza kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup?
Yaani tumejipanga, yani ambao tumepanga nao sisi tumejipanga zaidi. Yaani sisi tunahakikisha kila mchezo ambao unacheza sisi ni finali. Kwa sababu yani mashindano tunayataka. Hatujaingia kwa kubahatisha. Ila vile tunafanya, yani tunajiandaa kwa kila jitihada. Yaani kama mnavyoona, kila mtu anajiandaa kwa nafasi yake kutokana na timu uhitaji unafanyaje unavyotaka. Kwa hiyo si kwa ujumla tunafanyaje, tumejipanga zaidi.
Target yenu ni kufika mpaka wapi msimu huu?
Target yetu ni ubingwa. Ya, ubingwa ndio kila kitu. Yaani kitu kingine hamna, ni ubingwa tu. Yaani sisi tunataka tuchukue ubingwa basi.
Zungumza na mashabiki wa AG Energy pale, unawaambia nini kwa hivi sasa?
Mimi nawakaribisha sana kwenye mechi zetu kwa sababu sisi bila wao hatuwezi kufanikisha. Inabidi wao ndio wakiwa wengi, sisi ndio tunapata support kubwa ya kufanyaje, ya kufanya kitu yani kitu kikubwa za mbele yao.
Shukrani sana.
Asante sana.